Mji mkuu wa Ukraine, Kiev, umeshambuliwa kwa mara nyingine tena na ndege zisizo na rubani kutoka Urusi katika mashambulio yaliyofanyika usiku wa kuamkia leo, kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa jeshi katika jiji hilo, Tymur Tkachenko, kupitia chaneli au mtandao wake wa Telegram. Moto mkubwa umetokea katika baadhi ya maeneo ya wilaya ya Solomianskyi ambapo makazi ya raia yameathirika moja kwa moja. Tkachenko ameonya kuwa kuna uwezekano wa vifo na majeruhi katika maeneo yaliyoathiriwa, japokuwa bado hakutangaza idadi rasmi ya wahanga. Mamlaka za uokoaji na zimamoto zimetumwa katika eneo hilo huku juhudi za kudhibiti moto huo zikiendelea. Amesisitiza kuwa hali bado ni tete na serikali ya mitaa inaendelea kufuatilia hali hiyo kwa karibu. Mbali na Solomianskyi, madhara ya mashambulio hayo ya usiku yameripotiwa pia katika maeneo manne mengine ya Kiev, huku miundombinu ya kiraia ikiwa hatarini. Wakati huo huo, jeshi la anga la Ukraine limethibitisha kuwa Urusi ilirusha pia kombora moja la kasi kubwa likilenga maeneo muhimu ya mji huo. Katika mashambulizi tofauti, gavana wa mkoa wa Donetsk ameripoti vifo vya watu watano na majeruhi 12 kufuatia mashambulizi ya Urusi kwenye eneo hilo mashariki mwa nchi. Donetsk ni moja ya ngome kuu za mapigano makali tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi. Zaidi ya miaka 3 sasa, Ukraine imekuwa ikipambana na mashambulio ya kijeshi kutoka kwa Urusi kwa msaada wa nchi za magharibi ambazo zimeendelea kuipa msaada wa kijeshi, kiusalama na kibinadamu ili kuhimili mzozo unaoendelea. Hali ya kijeshi nchini humo bado ni ya tahadhari ya juu, huku jitihada za kidiplomasia zikikosa mafanikio ya kudumu.